Mungu anachukia kuachana. Sasa naambia ili msimchukize Mungu, ili Mungu asichukie, pataneni. Sitataja majina. Mke wangu waga yuko mwangalifu sana, yani hapa ananiangalia nisije nikapotea nikataja jina. Sitataja jina mama. Unaona? Kwa naambia bwana, kwa sababu ya Mungu pataneni. Kwa sababu mkiachana Mungu anachukia. Na nyinyi mnataka kweli kumchukiza Mungu nani? Siku ya leo. Lakini kwa sababu ya watoto wenu, kwa sababu ya watoto wenu pataneni. Kufupisha story, by the time tunamaliza kwenye saa 5, unauliza ehe, dada vipi? Yani ni kama wewe ulikuwa unapigia mbuzi gitaa. Msimamo ule ule. Kijana, msimamo ule ule. Amina. Amina. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba uaminifu katika ndoa, watu kuachana kumekuwa kwa wingi zaidi na kwa kina. Yaani watu wanaachana kwa kumaanisha. Mimi naona hata wazazi wetu wakati ule sisi tunakuwa wadogo, wazazi wetu walikuwa wakiachana, yani bado unaona kama kuna kupendana pendana fulani. Yaani kama kuna mmoja anamvizia tu mwenzake aseme neno ili arudiane. Siku hizi watu wakiachana ni jumla. Hakuna neema ya kunani ya kupatana.